Hija ilo kamilia, ilo mabururi sawia, janna ndio wake ujira. Labbaik Allahumma, Allahumma labbaik, jainaka Allahumma fi baitika al-atiq, labbaik Allahumma, Allahumma labbaik.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV. Karibu sana katika kipindi kipya na kipindi kizuri ambacho kitakuwa kinapatikana katika masiku haya 10 ya Dhulhijja, ambapo tunatembelea mitaani sehemu mbalimbali na kuweza kuwauliza watu maswali kuhusiana na ibada ya Haji, na kipindi chetu kinaitwa Maswali ya Haji kama ambavyo kinajieleza, na tumepata bahati ya kutembea Mbagala. Hii ni Mbagala inaitwaje? Mbagala nini Sheikh?
Chamazi.
Mbagala Chamazi. Tumepata bahati ya kutembelea Mbagala Chamazi na tupo kwenye kijiwe cha Sheikh Bakari eh? Watu wanapata gahawa kidogo, na sisi tumefika hapa kuweza kupiga stori mbili tatu na ndugu zetu, lakini pia kuweza kuwauliza maswali, kupeana elimu. Elimu ambayo tunayopeana ni kwa njia ya maswali. Ukipata swali maana yake unakuwa umefahamu, na kama utakosa swali maana yake tutapeana majawabu ili kuweza kufahamu ni ipi. Lakini tuanze kuwafahamu watu ambao niko nao. Sheikh, unaitwa nani?
Mi naitwa Seifu Rashidi Kumbilwa.
Seif Rashid. Wewe ni mwenyeji wa mtaa huu?
Of course kiasi fulani ya ndio, sio sana lakini it somehow yani.
Yeah. Asante brother Seif. Kaka, jina lako nani?
Mimi naitwa Isaac Luvinga.
Isaac. Sawa sawa. Haya, Isaac, ampatie mic kaka hapo pia tufahamu majina yake.
Mimi kwa jina naitwa Salum Hussein Jiwa.
Salum, sawa. Sasa tufahamu majina ya mwenyeji wetu ambaye ndiyo mwenye kijiwe hiki. Shekhe, jina lako unaitwa nani Shekhe?
Kwa jina naitwa Bakari Salim.
Naitwa Bakari. Sasa ndugu zangu, tumeingia katika mwezi wa Dhulhijja na tupo katika masiku kumi matukufu ya Dhulhijja, na nitawauliza baadhi ya maswali. Atakayepata swali kutakuwa kuna zawadi. Maswali yanahusiana na ibada ya hija. Taanza kwako Brother Salum. Ukisikia ibada ya hija unafahamu nini kuhusu ibada ya hija?
Ibada ya hija, kwa kuwa mimi sio msomi sana, kwa ufahamu wangu hija ni kwenda kwenye nyumba tukufu iliyokuwa kule Maka, ambapo tunapata utaratibu wa Mtume kama alivyotoka Madina na kwenda kwa hiji Maka. Kwa hiyo na sisi tunatoka makwetu tunakwenda kwa hiji Maka kama ibada.
Kama ni ibada.
Naam.
Sawa, umejibu vizuri, asante sana kaka Salum. Kaka Bakari, una ufahamu wowote ukisikia ibada ya hija ama watu wanaondoka wanakwenda kuhiji, kitu gani ambacho unakielewa? Hapana. Sawa, hakuna shida. Brother Seif, unaweza ukatuambia wewe ukisikia ibada ya hija kitu gani ambacho kinakaa kwenye akili yako? Ukisikia watu wanaondoka kama hivi sasa kuna mahujaji ambao wameondoka Tanzania wamekwenda katika mji mtukufu wa Maka kwa ajili ya kutekeleza ibada ya hija. Unaposikia kitu kama hicho unapata uelewa gani ama unahisi ni kitu gani ambacho kinakwenda kufanyika kule?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa mimi sina elimu nalo sana, lakini ninavyofahamu mimi kama mimi, sawa, ile ni miongoni mwa nguzo katika nguzo tano za Kiislamu.
Sawa sawa.
Sasa kwenda kule ni kwenda kutekeleza yale ambayo tulioamrishwa au ibada ambayo ilifanyika tokea kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo tunafuata yale tulioamrishwa miongoni mwa katika nguzo tano. Ndio, kwa hiyo ni ibada ambayo ilishafanyika. Kwa hiyo ni kuiendeleza kama tulivyofundishwa ibada zingine za katika imani yetu ya Kiislamu, ndivyo ninavyofahamu mimi. Kwa hiyo iko hivyo yani.
Asante. Brother Bakari, umepata kitu kidogo kutokana na majibu ya mashehe zetu wawili kuhusiana na hija? Ukisikia swala la hija unaelewa nini? Walau umeelewa kitu? Bado.
Sawa, tutakusaidia kuelewa. Sasa nilikuwa nataka tupate ufahamu wa ujumla, alafu moja kwa moja tuende kwenye swali letu la leo ambapo atakayepata hili swali atapata zawadi. Sawa. Sasa hapa tunakwenda kwenye swali moja kwa moja. Brother Salum nimeona anao ufahamu juu ya ibada ya hija, halikadhalika wewe pia. Nataka kufahamu ibada ya hija inafanyika ndani ya siku ngapi? Yaani ibada ya hija inafanyika ndani ya siku ngapi? Kama ambavyo umeelezea kwamba mahujaji wanatoka hapa wanakwenda kuhiji kule kama ambavyo alikuwa akifanya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ibada hiyo wanaitekeleza ndani ya masiku mangapi? Swali hili liko wazi, tutaanza kwako. Kama utakuwa una majibu basi karibu.
Hebu nenda kwa ndugu yangu kwanza kule, ngoja ni
Unavyohisi hata kwa kufikiria fikiria, unahisi inaweza ikawa ni siku ngapi?
Ile ibada naweza nikasema kwa ufahamu wangu mimi au ninavyofahamu mimi, huwaga inaanza mwezi mosi Dhulhijja.
Ndio.
Ibada inaanza hivyo, ila sasa ile ibada yenyewe rasmi kule kwamba yani bismillah kwamba ibada ndio imeanza ya hija.
Watu wameanza kutekeleza ibada. Sahihi.
Kwa hilo nisije nikaongopa, maana niseme kitu ambacho niwe nishakifanya au nishakifuatilia sana au nishapata elimu nacho, kwa hivyo nisije nikaongopa in short.
Haya.
Ila ninavyofahamu mimi, ile ibada inaanza tu baada ya mwandamo wa mwezi, basi ibada inaanzia hapo hapo mpaka mwisho wa hija.
Ndio.
Basi mimi ndio ufahamu wangu uko hivyo.
Asante, umetujibia vizuri, lakini zawadi yangu bado niko nayo kwa sababu huenda nikaa sijatosheka na majibu yako. Ngoja nirejee kwa kaka yangu hapa, Brother Salum akiwa anapata kahawa yake. Tuambie, nimemuuliza swali hapo Brother Saif ya kwamba ibada hiyo inatekelezwa ndani ya siku ngapi? Tumepata ufahamu kuhusiana na ibada ya hija na ufahamu huo uko nao, mashallah. Sasa swali letu la leo ambalo ndio litapelekea ima tutoe zawadi ama tuondoke nayo. Ibada ya hija inafanyika ndani ya masiku mangapi? Yaani siku ngapi ambazo mahujaji wapo kule wanaanza na mpaka watamaliza kutekeleza ibada hiyo?
Inshallah. Swali la msingi, hija inaanza siku gani? Hija inaanza toka mosi Dhulhijja, ile mosi tayari hija inaingia, lakini ibada yenyewe ya hija, yani baada ya mahujaji kufika pale, nafikiria takribani kati ya siku 5 hadi 7
Siku 5 hadi 7. Una uhakika na majibu yako?
kiasi fulani, 5 au 7.
5 au 7. Hayo ni majibu yake Brother Salum anasema hija, ibada ya hija inafanyika ndani ya masiku 5 hadi 7. Tunaweza tukapata mtu mwingine. Sheikh, salamu alaykum Sheikh. Salama, sogea huku kidogo bana Sheikh. Sogea karibu, sogea karibu. Sogea hapa. Sogea hapa. Sogea hapa, sogea hapa bana. Sogea hapa ndugu yangu, usiogope, usiogope. Usiogope. Assalamu alaykum.
Wa alaikum salam, vipi hali?
Salama. Mimi naitwa Ali. Jina lako unaitwa nani Sheikh?
Mimi naitwa Mikidadi Selemani.
Mikidadi Selemani. Sasa Mikidadi, si tuna swali bwana hapa. Na ukipata swali letu hili unapata zawadi. Tuna zawadi nyingi, hii ni mojawapo tumetoa. Una ufahamu kuhusiana na ibada ya hija?
Wa ufahamu. Bado changamoto kidogo.
Mimi nakusaidia. Hija ni miongoni mwa nguzo katika Uislamu, na mahujaji ama watu mbalimbali wanaondoka wanakwenda Maka kwa ajili ya kutekeleza ibada hiyo ya hija. Sawa sawa. Sasa swali letu la leo lilikuwa ni ibada hiyo ya hija inafanyika ndani ya siku ngapi?
Ndani ya siku ngapi? Bana, sijaweza kufuatilia kwa sababu kidogo kuna mtihani kidogo, na mtihani labda unifahamishe kidogo na mimi nipate kuelewa vizuri.
Sawa sawa.
Kidogo kuna mtihani kidogo.
Haya, hatujafanikiwa kupata jibu la moja kwa moja na muda wetu unatutupa mkono kwa sababu tumetumia muda mchache kidogo kuwepo kwenye kijiwe hiki. Zawadi yetu tunaondoka nayo kwa bahati mbaya sana. Lakini wewe mtazamaji huko ulipo unaweza ukatuambia, ama wewe kama unayefuatilia kipindi kupitia kwenye akaunti zetu za YouTube, tuandikie kwenye comment, ibada ya hija inafanyika ndani ya masiku mangapi?
Labda niseme kitu kimoja.
Tumerejea tena kwa Brother Saif kwa sababu walau kuna kitu anataka kusema. Ngoja tumsikilize, huenda akapatia jibu la swali letu.
Mimi niseme tu kwamba ile ibada ni ya siku 10. Siku 10 ya ninavyofahamu mimi. Ehe, kwa sababu ibada ile inaanza mwezi mosi mpaka 10, watu washamaliza ibada, watu washamaliza. Ya ndio ninavyofahamu mimi iko hivyo, kwa kuongezea labda ndio.
Asante, yalikuwa ni majibu ya Brother Saif, kaka yetu Saif hapa. Ameongezea, amehisi labda anaweza akalipatia jibu. Nadhani ameichanganya yale masiku 10, amehisi labda ni ndio jibu sahihi kwamba ibada ya hija inafanyika ndani ya siku 10, lakini hapana. Jibu la swali letu ni kwamba ibada ya hija inafanyika ndani ya siku 6. Ndani ya siku ngapi mashehe? Ndani ya siku 6. Kwa hiyo mahujaji ama watu ambao wametoka wamekwenda kutekeleza ibada hiyo katika mji mtukufu wa Maka, ibada hiyo wataitekeleza ndani ya masiku 6. Mimi naomba niwashukuru sana na asanteni sana mpaka wakati mwingine utakapoonana. Mtazamaji wa Africa TV, tukutane kwenye kijiwe kingine ndani ya maswali ya hija.
Ya hija ilo kamilia, ilo mabururi sawia, janna ndio wake ujira. Labbaik